Katika maonyesho haya ya nane ya biashara ya kimataifa ya Tanga, bandari tumejipanga kwanza kueleza ni huduma zipi tunazitoa kwa wananchi, kwa sababu jukumu kubwa la bandari yoyote duniani ni kusafirisha mizigo, yani kurahisisha biashara. Tunarahisisha biashara kwa kupakua na kupakia mizigo, yani tunapakua mizigo inayoingia, lakini tunapakia mizigo inayosafirishwa kwenda nje. Huduma zetu zinaathiri moja kwa moja maisha ya wananchi, yani huduma zinavyokuwa bora, manake zile bidhaa ambazo tunazipakua hapa, mwisho gharama zikiwa kubwa za bandari zinaenda kuanguka kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutawaeleza wananchi bandari ya Tanga inafanya nini katika kurahisisha biashara, kwa maana ya kupakua na kupakia. Kwa kipindi cha miaka mitatu utendaji wake ni wa kuridhisha. Kwa mwaka uliopita 2019-20 tulihudumia jumla ya tani 569,270. Mwaka huu kwa kipindi cha miezi 6 tumehudumia tani 349,205. Lakini hiyo tu haitoshi. Sasa hivi tumeanza kupata shehena ambayo tunaita inayosafirishwa kwenda nchi jirani. Tumepokea mwisho wa mwaka jana tani 55,000 za shehena ya klinka, raw material inayotumika kutengeneza simenti. Ilikuwa ni tani 55,000 kwa ajili ya kiwanda cha Prime Cement pale Rwanda. Lakini tumepokea mwezi uliopita shehena ya mafuta transit ya kwenda Kongo tani 40,000. Kwa hiyo shehena inazidi kuongezeka, lakini matarajio yetu ni kwamba pamoja na maboresho yanayoendelea sasa hivi, kazi ikifika mwisho, manake kiwango cha mzigo tunachohudumia sasa hivi kitaongezeka mara mbili na nusu. Jukumu kubwa la bandari katika kuhudumia au kurahisisha biashara ni ku add value kwenye ile inaitwa logistic chain, transport logistic chain. Tuna add value kwa vipi? Ubora wa huduma tunazozitoa, kwa maana ile vitendea kazi. Lazima unapoimarisha huduma ya bandari ni lazima uwe na vitendea kazi vya kutosha na vyenye ubora. Tunapotoa huduma bora inamaanisha kwamba meli ikija bandarini lazima kwanza ikae muda mfupi, kwa sababu meli ikikaa muda mrefu bandarini ina translate kwamba hiyo bandari haina ufanisi, na kipimo cha bandari duniani ni ufanisi. Ni kiasi gani cha mzigo unapakua kwa saa na kiasi gani cha muda unamhudumia mteja anapokuja kufuata huduma bandarini. Lakini vifaa ulivyo navyo vinapatikana muda wote. Mwenzako anakimbia mita 100 kwa dakika 2, wewe ukakimbia mita 100 kwa dakika 3. Cha kwanza ambacho ili uweze kushindana na mwenzako, kwanza ni lazima kuna vitu ambavyo vinatumika kama vigezo. Kigezo cha kwanza ni kina cha maji cha bandari, kwa sababu hicho ndio kinaruhusu kiasi gani meli yenye ukubwa kiasi gani ingie bandarini. Kwa hiyo bandari ya Tanga ili kukabiliana na ushindani, kwanza tumechimba kina cha maji cha bandari kutoka mita 6 au 7 mpaka mita 13. Lakini sasa hivi tunatekeleza mradi wa awamu ya pili ya ujenzi wa bandari ya Tanga na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo mradi huu utakamilika ndani ya kipindi cha miezi 22. Utakapokamilika sasa ndio unaona vile vitu nilivyosema, lazima uwe na level fulani ya kushindana. Kina cha maji cha kutosha, gati unayo, lakini huwezi kushindana mwenzako analeta meli kwenye gati, wewe unafanya kazi stream.